Sasa hivi Amber Rutty, kumekuwa kuna fashion kwa wasanii wa kike kuongeza baadhi ya vitu kwenye miili yao, wanabadilisha baadhi ya viungo vyao, maumbile na vitu kama hivyo. Tumeona juzi, tumeona Love amebadilisha, ameweka dimples. Huko nyuma pia tuliona Wema Sepetu naye amejibadilisha mwili. Hapa kati pia tulimuona Video Vixen Nicole Joyberry pia naye ameongeza matiti yake. Wewe labda ungetamani kuongeza nini kingine kwenye mwili wako?
Mimi binafsi sihitaji kuongeza kitu kwa sababu mimi napenda sana nikiwa na mwili hivi, kwa sababu mimi ni mfupi na kimo fulani hivi cha kifupi. Kwa hiyo nikiongeza hivyo vitu useme labda niweke matiti makubwa nitachekesha, nitaharibu reception yangu ya. Pia nikisema nitengeneze hivi, mimi ni mwili wangu wakati sinajua ni mfupi mfupi, inabidi niwe kimodo fulani hivi. Ndio maana kila siku nafanya mazoezi. Nikijiona naanza kunenepa napiga mazoezi ili niwe modo. Yeah, sitaki kuongeza chochote bali nahitaji niwe
Umesema unapenda urembo na mitindo na umodo kama hivyo, sababu ni swali kama fashion sasa hivi kwa wanawake.
Yeah, nakuwa modo naye kuwa kiche uwembamba sasa ni modo kwa sababu nilikuwa mnene najipunguza. Sasa nimejiongeza kitu. Of course. Yeah.
Baada ya hatua hiyo ya kutaka talaka kutoka kwa mume wako Davil, labda star gani mwingine wa kibongo bongo ambaye ungetamani kuwa naye kwenye mahusiano au unatamani au una mcrush naye kuwa naye kwenye mahusiano?
Kwa bongo hapa sijamuona. Kiukweli kabisa. Sijawahi kufikiria niwe na mahusiano kwa hapa bongo, labda nje.
Siara.
Of course.
Uzalendo kwanza.
Sijamuona. Si unajua unaweza kuwa kwenu lakini unaona havieleweki. Sijaona hapa mimi.
Katika pita pita zako zote hujaona hata star mmoja ambaye wa kiume unatamani kuwa naye kwenye mahusiano?
Hapana, sijaona.
Mtu kama Jux yuko single, baadhi ya wanawake wengi sana wanatamani wengine kuwa naye kwenye mahusiano.
Sina feeling naye ya mahusiano, lakini namheshimu kama as a brother.
Kwa nani ambaye unatamani sasa kuwa naye kwenye mahusiano? Bongo mimi nataka.
Bongo hapana. Kwa bongo hapana. Sijawahi kufikiria hivyo kwa sababu yaani naona tu kawaida, yani sijawahi kufikiria kwamba mimi bongo huyu labda atanifaa au kuna mahusiano na mimi. No.
Mbona sasa umekuwa na Davil mbongo pia?
Ilishatokea. Lakini kwa sasa no, si
Okay, wewe unatamani uwe nani kwenye mahusiano?
Kwa nje labda, lakini sio hapa bongo.
Sasa huko kwa nje nani?
Justin Bieber. Yeah.
Kwa nini Justin Bieber?
Namrespect kwa sababu ni kaka fulani hivi, yani ni kimodo hivi. Umeona alivyolivyo, yani kimwili chake kile mimi napenda sana mwanaume, yani ni modo ambaye ana mtumbo, yani hivi. Amejiweka very nice. Yani pia yuko ana very talented kuhusu kazi. Anafanya kazi nzuri sana nini. Yani mimi nampenda jinsi baadhi ninavyomuona akidansi hivyo, namkubali.
So, Justin Bieber ambaye unatamani yuko kwenye mahusiano na mtu. Wewe pia tena nataka unatamani tena kwenye mahusiano wakati bongo hapo Justin Bieber kweli? Na utamuona lini? Yaani ni ndoto ambazo haziwezekani.
Inatokea, kila kitu ni malengo. Yeah. Umeshaniuliza kwamba unatamani, kwa hiyo mimi nimetamani. By the way, huwezi jua huko mbele pengine naweza kitu
Maana raha kutamani pia kitokee, sio kitamani tu. Sana naona ndoto zako ngumu sana.
Hamna, kitatokea tu kama hivi collab nini nini, nilishasema mimi nafanya kazi na Justin Bieber. Anyway, huwezi jua. Muda wote na saa yote mnaweza ukashangaa kitu hapo. Haya, mtasema ni nini? Yeah. Kila kitu ni malengo. Unajua kwanza anza kwanza kupanga malengo. Ukipanga malengo na ukiamini kinawezekana.
Malengo yako kwa mahusiano na
hivyo Justin Bieber.
Basi asante rafiki yangu.
Okay, thank you.